Bwana Waziri, ni mambo ya vetting. Nilikuwa na PS Bitok 2 days ago na alisema president ako na mambo mazuri hapo, na mimi nikisimama hapa natoka chama ya ODM na nasema president akitoa vetting, mi navuka nakuja kwenu. So deni yangu ni hiyo tu, na hapa 80% ya kura ilienda Azimio na mi ndo nilifungua hiyo mlango. 80 80 80% kama hiyo UDA inataka ikuje kwetu, si ndio? Na itakuja only vetting ikitoka, na mi navuka naingia UDA, tujenge serikali pamoja, ndo at least tusisumbuke sana.
Mambo ya vetting na utaratibu mrefu wa watoto wetu wakati wanataka vitambulisho, tunaenda kumaliza, na Mheshimiwa Rais wakati atakuja, yeye ndiye atakuja kutangaza kubadilishwa kwa mfumo wa vetting ili tuwe na mfumo mpya ambao unatumika nchi nzima, watoto wetu wasiumizwe na maswali mingi na utaratibu mingi wakati wanataka vitambulisho.
Na as of last week Thursday tulikuwa na ile agenda ya abductions on Wednesday, na tuliongea mambo mingi huko bunge, kama muliona, muliona, si ndio? Na si kijana alitoka, si tunamshukuru, lakini tunasema hata kama vijana wako na hatia wapelekwe kotini, because mambo ya security inahitaji support ya community. Kama community itaingizwa baridi, hawawezi saidia, so it has to be holistic, ndo hata sisi tuweze kusaidia.
Mimi nataka nitangaze kwa niaba ya serikali ya Kenya, serikali hii itapambana na ugaidi bila kuumiza wananchi na bila kujihusisha katika kushika wananchi kiholela. And I want to say without fear of contradiction that this administration does not condone extrajudicial killings and extrajudicial processes. And therefore, we are going to fight terrorists without hurting our people. Na ndio umeona wabunge walikuwa na maswali mingi last week, na tukachunguza tu, na tumechunguza na tumeongea na askari wetu na wametuhakikishia ya kwamba vita dhidi ya mambo ya magaidi haitatumika kuumiza vijana wetu.